Unaposafiri mbali na nyumbani, nje ya kwenu na katikati ya ugenini, hatua kwa hatua wagundua jinsi ulivyo tofauti, jinsi ulivyo wa pekee. Safiri sasa katikati ya kitabu cha zamani za mitume na manabii, ugundue jinsi ulivyo wa pekee. Tembeza vidole vyako juu ya kurasa zake za dhahabu, ufuatilie mawazo makuu ya Biblia katika mtiririko wa vitabu vyake 66. Usishangae. Hatua kwa hatua unaanza kugundua ukweli mpya kuhusu mwanadamu na nafasi yake mbele za Mungu na ulimwengu. Usisafiri mwenyewe, pamoja nawe ni Mchungaji Enos Mwakalindile katika hatua 66 za safari ya ugunduzi.
Alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, "Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo rafiki, unaendelea kutafakari, kusoma pamoja nami kitabu hiki cha Mathayo, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa tumefika katika sura ile ya 4 mstari wa 18 mpaka 25. Na hapa tunamwona Yesu, tukio moja kuu, akiwaita wanafunzi wake. Yesu ametoka jangwani tayari, ametoka kujaribiwa na Mungu akamwaminisha kabisa huyu anafaa, ananitambua kama mwanae, na akampatia nguvu, akampatia mamlaka. Na Yesu akaingia sasa, tungesema Kanaani baada ya jangwani, akaingia Galilaya, akaingia miji yote hiyo ya Galilaya na kando kando yake, akaanza kufanya vitu, akaponya wagonjwa, akawafungua waliokuwa katika vifungo mbalimbali vya maradhi. Hapa inanikumbusha jinsi marais wetu au viongozi wetu wa nchi mara baada ya kutawazwa na kwamba sasa wamepitishwa, wamepewa mamlaka zote za kikatiba, wajibu wao wa kwanza ni kuonyesha rehema. Kama kuna sheria zozote kandamizi zinafanyiwa marekebisho za utawala uliopita, na ikiwa kama kuna wafungwa, ndio wakati wa kuonyesha rehema, wafungwa wamesamehewa. Ndio namna ambavyo hata huyu Yesu mfalme anavyoweza kutumia mamlaka yake aliyopewa na baba yake baada ya kutoka kujaribiwa jangwani. Anafanya vitu, anaonyesha rehema, anaonyesha huruma, na watu wanapiga makofi, wanasema yes, huyo mwana wa Daudi kweli kweli, huyu ndiyo mfalme. Mungu ametukumbuka, Mungu ametutembelea. Watu walifurahia kweli kweli. Na Yesu kama ambavyo viongozi wetu wa Serikali wanapoingia madarakani, kazi mingine ya kwanza ni ya kuunda baraza la mawaziri, viongozi atakaosaidiana nao kazi. Yesu naye kazi ya kwanza nyingine ambayo anaifanya anapotwaa mamlaka na anapoingia kazini ni kutengeneza baraza la mawaziri. Tungeliita baraza la mawaziri. Utawala wa Mungu enzi za Daudi ulikuwa una kabila 12 za Yakobo. Katika historia ya wana wa Israeli, hicho ni kipindi ambacho taifa lilikuwa katika ujumla wake. Enzi hizo za Daudi na mwanawe Sulemani, makabila yote Yuda, Benjamini pamoja na yale mataifa mengine 10 ya kaskazini walikuwa pamoja, wote chini ya mfalme mmoja. Na tunaona Yesu anacheza na namba 12 anapotengeneza baraza hili la mawaziri, tungesema hawa viongozi, watu wa kusaidiana naye kazi ya kutawala. Anakuja na namba 12 na anaanza kuita mmoja baada mwingine wachukue nafasi yao pembeni yake. Ni kitu cha ajabu sana. Tunapokwenda kuangalia watu wanaoitwa ni watu sio watu wa hivi hivi tu ambao hawana CV, watu hawana wasifa, hawana vigezo ambavyo vinawafaa kuchukua nafasi zao pembeni ya huyu mfalme wa wafalme. No, no. Tunaposema walikuwa wavuvi, haimaanishi walikuwa ni hohehahe. Kwa mfano, tunapoangalia hawa wavuvi wa kwanza kabisa kuitwa na Yesu huko Galilaya, walikuwa ni watu wenye shughuli zao. Tukiangalia historia, tukiangalia mazingira ya wavuvi wa kipindi hiki, tunaona walikuwa ni watu wenye kipato. Hawa wanafunzi walikuwa ni, tunakisia walikuwa ni watu wenye kipato cha kati. Galilaya hapa, hii Galilaya hapa, Kapernaumu hapa, haya maeneo ambapo Yesu anawaita hawa wanafunzi wa awali, ilikuwa ni maeneo ya njia kuu za kiuchumi, za kibiashara. Watu wengi walikuwa wanapita pale, na ziwa hili lilikuwa linaweza kuleta samaki wa kutosha, si tu chakula kwa ajili ya familia zao, hata kwa ajili ya kuuza. Kwa mfano, Petro pamoja na nduguye Andrea walikuwa ni watu wenye nyavu zao, wenye shughuli yao. Zebedayo na wanawe wawili hawa, Yakobo na Yohana, wakiwa na baba yao chomboni, wanakutwa na wito wa Yesu huo huo, nifuate. Wanaacha shughuli zao zenye kipato cha uhakika kwenda kujiunga na huyu mwalimu, ungemuita ungependa, lakini wa makutano wameanza kuhisi, wameanza kuona, wakizitazama kazi zake, huyu kwa vyovyote ni mfalme, ni zaidi ya mwalimu. Kwa nini waliacha? Kwa nini waliondoka kwa ghafla upesi namna ile? Kulikuwa kuna nini kilichokuwa kinawavuta? Walikuwa wana matumaini gani? Wana matarajio gani? Ni kitu cha ajabu sana kwamba ndani ya muda mfupi hawa Yesu aliweza kujitengenezea umaarufu wa kutosha, sio tu kuita wachache wa kusaidiana naye kazi, lakini makutano walikuwa wanafuata huko nyuma, wakitaka kumsikiliza, wakitaka waguswe, wakitaka huduma zake. Kwa nini walimfuata? Tukianza na hawa wanafunzi hawa wa awali wa Yesu, kwa nini walimfuata? Bila shaka sababu ya kwanza ni mvuto wa Yesu. Yesu alikuwa ana nguvu sumaku ya kuvuta watu. Uwepo wake ulikuwa unavutia, ulikuwa ukimwangalia huwezi kumpuuzia. Alikuwa akiongea unaamini Mungu anaongea. Alikuwa akitenda kazi zake unasema huyu ni zaidi ya mtenda miujiza, ana kitu cha ziada. Ukisikia anakuita kama Petro na Simon mwenzake na Andrea mwenzake au Yakobo pamoja na Yohana mwenzake, waliposikia walifanya tu kuacha zile nyavu na kufuata huyu ambaye anawaita, japo hajawaambia ni nini hasa anachowaitia. Unajua, kuambiwa mtu nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, bado hujamwambia mtu hivi.
Watu wenyewe wanaovuliwa wakijua wanakwenda kuvuliwa na watu hao wanawaitwa wangejifikiriaje? Yesu alikuwa ameiacha kwa juu juu tu hiyo kauli, hakuwaambia hasa nini maana ya kuwa wavuvi wa watu. Lakini kwa kuwa walikuwa wamevutwa na mvuto usioweza kupingwa kirahisi, walipelekwa na nguvu sumaku ya mvuto wa Yesu, tungeita karisma. Waliitika wito kwa hiari, walivutwa kwake. Yesu angali vile vile akiwa na mvuto huo huo. Mahali pengine mtu anaweza kuishangaa, anasema nashangaa nilivyojitoa kumfuata, nilisikia sauti yake. Na ukisikia sauti yake ukaisikilizia inavyounguruma moyoni mwako, inakurusha kama spring, unakwenda mahali aliko. Yesu angali ana mvuto ule ule bila shaka. Hiyo ni sababu ya kwanza iliyowafanya wamfuate, ambayo hata leo inawafanya watu wamfuate huyu Yesu. Sababu ya pili, kwa nini walimfuata? Kwa nini walipokea wito huu wa kujiunga katika serikali yake na kumfuata? Bila shaka tukitafakari kwa pamoja swali hili, itakuwa ni sababu ya mafundisho yake, maneno yake, zaidi ya persona yake au nafsi yake, mvuto wa nafsi yake mwenyewe, ni maneno yake, mafundisho yake aliyokuwa anafundisha. Baadaye Mathayo atatuambia katika sura ya 5 anafundisha nini hasa, na baadaye atatuambia hata baada ya kufundisha watu walisema nini mwisho wa mafundisho yake, mahubiri yake pale mlimani. Anasema hawajapata mtu kuongea namna ile anavyoongea huyu bwana. Mafundisho yake ni tofauti, yana mamlaka ndani yake, yana uweza ndani yake, uweza unaoweza kuachilia magamba kutoka katika macho ya mtu. Anatazama utukufu wa Mungu katika upya, ukweli kuhusu Mungu katika upya tofauti kabisa. Ndivyo Yesu alivyoweza kuwavutia watu, na watu wakaondoka wakasema, tutamsikiliza, tutamfuata. Ndio hatumwelewi sawa sawa, anataka tufanye nini, anataka tumfanyie nini, lakini mafundisho yake ni mazuri. Kwa vyovyote tutamfuatilia, kwa vyovyote tutamwitikia, tutamfuata huko anakotutaka twende. Lakini kitu kingine ambacho, sababu nyingine tungeweza kusema kwa nini Yesu alipokelewa kwa kishindo na watu waliweza kumkimbilia na kufuatana naye namna ile, sababu zaidi ya mvuto wake binafsi na mafundisho yake yaweza kuwa ni matendo yake, maajabu yake, miujiza yake aliyokuwa akiyafanya. Unajua, hayakuwa maneno matupu. Hakusema tu mmesamehewa dhambi zenu alafu mtu bado yuko pale pale, hakuna tofauti. Kulikuwa kuna matokeo dhahiri shaili ya mafundisho yake kwa maisha yao, waliiona tofauti. Yesu hakuhubiri maneno matupu, maana maneno matupu hayawezi kugusa mioyo. Watu wanahitaji kugusa, watu wanahitaji kushika. Na Yesu kweli alifanyika mwili, akakaa katikati yetu, na sio tu mwili, neno tu kama neno, hapana, mafundisho yake pia yalifanyika uhalisia wa vitendo vyenyewe. Waliokuwa hawaoni kabisa walipata kuona, viziwi kabisa walipata kusikia, bubu wazito kuongea waliweza kuimba sifa na shangwe, Hosana mwana wa Daudi. Viwete wasioweza kwenda kwake wakibebwa, sasa wanarudi kutoka kwake, wanakimbia kutangaza Yesu ni Masihi, Yesu ametufanyia yote haya, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wow, Yesu alikuwa ni wa pekee. Zaidi ya nabii, alikuwa ni Mungu mwenyewe katika mwili aliyekuja kutawala, kusahihisha mabaya yote yaliyofanywa hapo nyuma na tawala zilizokuwepo, na kusimika juu yake utawala wake, utawala wake usio na mwisho, utawala wake ambao unaita ufuasi Wa hiari, na watu wanasindikizana naye kumfuata. Hapo nyuma manabii walizungumza habari za haya mambo ambayo Yesu ameanza kuyafanya Galilaya. Walisema Yesu atakapokuja vipofu wataona, viwete watatembea, viziwi watasikia. Na haya kweli kweli ndiyo ambayo Yesu alikuja kuyafanya. Walitabiri mambo haya yangefanywa kweli, kwa sababu adui ambaye aliwashikilia watu wa Mungu aliwaletea magonjwa, aliwanyanyasa, aliwakalia. Sasa zile siku ambazo Mungu alikuwa anatawala moja kwa moja, kama enzi zile za Musa, wana wa Israeli tunaambiwa rekodi katika utawala ule wa Mungu, hakuna aliyekuwa anaumwa njaa au aliyekuwa mgonjwa ambaye nguo zake ziliisha, na hakuna aliyekufa njaa. Wote waliokuwa na njaa walikuwa wanalishwa mikate kutoka mbinguni. Sasa Yesu anapokuja anakurudisha utawala wa Mungu, ni mithili ya utawala wa Mungu enzi za kale, lakini sasa hivi ni bora zaidi, na anafanya kwa mamlaka aliyopewa na Baba yake. Na watu wakimuona, watu wakimsikia, matendo yake yakiwagusa wao kwa wao, hawawezi kusita kusema huyu ni mfalme. Yesu, ufalme wake unaleta matokeo, unaleta tofauti kabisa popote anapotangazwa na popote anapojitangaza. Na hata sasa tunavyoongea, najua kuna mtu mwingine amekwisha pona hapo tayari. Najua kuna mtu mwingine macho yake yamefunguka. Na najua mtu mwingine hapa tayari ameona Mungu ametujilia, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na Mungu akiwa pamoja nasi, magonjwa yamekimbia, udhaifu umekimbia, maana ni yeye ndiye anayetawala, ni yeye ndiye anayejulikana. Shetani kadri anavyotukalia na magonjwa yake, anayetukuzwa ni yeye. Yes, ni yeye ndiye anayetukuzwa anapoendelea kutunyanyasa, na sisi tunapomlaumu Mungu na kumkana, haya mambo hayawezekana, ni yeye ndiye anayesifiwa. Lakini tofauti na hapo, Yesu anapogusa, anapotugusha katika mahitaji yetu, tunanyanyua vinywa vyetu na kumtukuza yeye. Utukufu kwa Mungu, hosana mwana wa Daudi. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyoonekana. Karibu pale Galilaya, fuatilia katika mitaa na mazungumzo ya watu vijiweni, wanamsema vipi Yesu? Utaona sifa zake zilivyoenea. Mathayo ametuambia kabisa, yaani habari zake hazikuhitaji vijizuu, hazikuhitaji vipaza sauti na kusema yuko huku, oh, yuko huku. Yaani ni matendo yake yalimtangaza, na watu walialikana huko katika familia zao, huko katika mitaa yao, kuna mtu ambaye si wa kawaida. Hakika huyu ni Masihi, mwana wa Mungu. Mungu ametukumbuka hatimaye. Kwa hiyo walikuja wakifurika, wakifurika. Na Yesu aliendelea akiita wanafunzi juu ya zaidi ya kina Petro na huyu Andrea na zaidi ya huyu Yakobo na Yohana, na walijiunga. Yesu alivuta, Yesu aliwavuta watu. Oh, light kama ninawiwa, light kama tungeweza kukutana na Yesu katika uhalisia wake, tukamruhusu Yesu apite katika mitaa yetu, afike katika sitting room zetu, katika nyumba zetu, na tumuone anavyojitangaza akituita. Tutampokea? Tutavutwa na yeye? Mimi naamini angali akizungumza. Kama hutambishia, kama ile shingo haitasimama pale juu, kama utakubali kumuinamia, mimi naamini kabisa Galilaya watu walikubali.
Na ndio maana Yesu aliweza kuwafanyia aliyoweza kuyafanyia. Mahali pengine katika Injili tunaambiwa miujiza mingi Yesu aliifanya kwa kutegemeana na uitikio wa watu. Pale ambapo watu walikuwa na mashaka, watu walikuwa wana wasiwasi, anaweza hawezi, mwangalie kwanza. Yesu hakuweza kufanya miujiza mikubwa sana, hata mafundisho hakuweza kuyatoa, alihama kutoka katika miji yao. Lakini tunaona katika Galilaya hii ya mataifa hii Galilaya mchanganyiko wa Wayahudi na wasio Wayahudi hii, watu walifurika, watu walimsikia kwa furaha. Natamani watu tungelikuwa na bidii ya kufungulia programu za Injili ambazo zinamtangaza Yesu. Bila shaka tungeliona miujiza zaidi. Bila shaka tungeliona matendo makuu zaidi ya Mungu. Bila shaka tungelikuwa na nafasi ya kutosha kusikiliza mafundisho yake. Tungesikia waziwazi jinsi anavyotuita na uelekeo anatuita kuelekea uelekeo gani. Bila shaka tungezidi kumfahamu zaidi na kuwa waaminifu nyuma yake tukimfuata. Maana naamini naposoma katika kitabu hiki cha Mathayo, Yesu ameshika njia kuu, anaita wafuasi, anaita tumfuate. Hata sasa anaita. Oh, light kama tutamuitikia, tutamsikia, tutavutwa, tutamwitikia kwa hiari nyuma yake, tukimwacha tangulie, na tuende tukashuhudie huruma za Mungu, rehema zake, uweza wake na maajabu yake yanayopindua maisha yetu na kuyageuza kabisa na kuyafanya bora zaidi ndani ya ufalme wake. O Bwana, tubariki sana katika jina lake hilo hilo na kusudi lake hilo hilo analotuitia. Amen.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo rafiki, tunapomalizia kusoma na kutafakari aya hii ya sura hii ya 4 ya kitabu cha Mathayo fungu la 18 mpaka 25, ninabaki na changamoto kichwani. Unajua, wanahistoria wanabaini ya kuwa miujiza ilikuwa ndio sababu kuu ya pekee iliyofanya Yesu kuvuta umati nyuma yake wa kiasi kile. Alikuwa maarufu. Alikuwa sio rabi wa kawaida, sio mwalimu wa kawaida. Miujiza, maajabu na maajabu yalimtangaza na watu waliitana, twende tukamwone, twende tukamsikie, twende tumfuate. Ninajiuliza kichwani ya kwamba leo hii ni kitu gani kinachowavutia watu? Katika jamii yangu najua mpira, timu mbili pinzani maarufu zikiitwa, basi uwanja unajaa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaita watu. Bendi moja nzuri ya muziki ikiingia mjini, ikapeleka matangazo yao kwa FM radio za hapo jirani, hapo ndani ya mji, na watu wakaambiwa tiketi zinapatikana na nini, ukumbi unajaa. Ninajua mahali ambapo pengine mikutano ambapo inakusanyika ni kwenye misiba, na mahali pengine ni kwenye sherehe. Haya ndio matukio ambayo yanaita watu. Huhitaji sana kijizuu, huhitaji matangazo sana. Watu wakisikia ni nini tu wanakuja, wanakuja. Na hapo ndipo napojiuliza, ni changamoto hii. Hivi wanafunzi wa Yesu leo wafanye nini? Ni nini kifanyike leo Cha kuwafanya watu wakusanyike haraka haraka, mbio mbio, kusikia habari njema za Yesu. Yesu alikuwa na siri gani? Ni kitu gani alichokuwa nacho na sisi tunachoweza kuwa nacho kinachoweza kuwavuta watu wasikie habari njema, waikubali habari njema, makundi makundi, maelfu maelfu? Tunapotafakari kwa makini, na zaidi ya kutafakari, tunapoomba kwa bidii na tunaposubiria neema yake, majibu yake kutoka kwa huyu Mungu mwenye siri zote, mwenye uweza wote, aliyokuwa amempatia mwanao Yesu Kristo, bila shaka ndio utakuwa mwanzo wa kupindua ulimwengu juu chini, na ndipo utawala wa Mungu utakapozikanyaga falme zote pinzani kinyume na Mungu. Mungu atubariki sana tunapomfuata Yesu aliyetuambia, enendeni, mwishoni mwa Injili hii ya Mathayo, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana atubariki sana tunapopokea changamoto hii kwa utukufu wa jina lake. Amen.